Msanii bora wa kike anayekwenda kwa jina la NANDY ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii ya Bongo Flava. Ni kwamba leo ametoa malalamiko kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika platform zake, yani katika zile social network zake, hususan katika mtandao wa YouTube. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, yeye kidogo havielewi kwamba ni nini hasa hasa kinatokea katika swala zima la views count. Nikisema views count inamaanisha idadi ya views ambao wanatazama video zake. Kama hivi karibuni ni kwamba NANDY ametoa ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nanusu, ngoma ambayo imepokelewa vizuri na ina muonekano tofauti katika mpango mzima. Tukizungumzia katika swala la video, ni ngoma ambayo kiukweli ina muonekano fulani hivi tofauti sana, ni mambo kama ya Kijapani hivi na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana na imeshaingia katika trending tab kwa muda mrefu kidogo, lakini kitu ambacho kimekuwa kimetokea katika video hii, ameamua sasa aweke wazi kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuuliza labda kama kuna watu ambao kidogo wako vizuri au wanafahamu kwamba nini kinachoendelea katika channel yake ya YouTube, kwa sababu anasema kwamba ana lose views. Yani kitu cha ku lose subscribers ni kitu cha kawaida, lakini ku lose views ni kitu ambacho kiukweli sio cha kawaida. Yani kwa mfano amesema kwamba unaweza ukapata labda views, nyimbo za NANDY zinaenda, ni moja kati ya wasanii wa kike Tanzania ambao nyimbo zao YouTube, ni kazi zao zinazo akiposti YouTube huwaga anapata views wengi sana. Kwa mfano kwa nyimbo hii hapa ambayo inaitwa inakwenda kwa jina la Nanusu, video ilivyopostiwa ilienda vizuri na views walikuwa wanaenda vizuri, lakini kuna muda ilifika mpaka 963,000, lakini alivyoamka asubuhi akakuta ana views 800,000 kama na 80 na hivi, kitu ambacho kiukweli yeye kimemchanganya kwamba je, watu wanaweza waka view au kuna vitu, kuna figisu figisu zinaendelea. Ndio hicho kitu ambacho yeye alikuwa kidogo kinamuumiza kichwa. Na hiyo kwa hiyo basi muda mfupi tu uliopita amedondosha posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo NANDY amepiga screenshot ya video hiyo ambayo ameiposti YouTube na kisha akawa ameandika malalamiko yake, ambapo ameandika kwamba nimevumilia hii siku ya 4 sasa. Huko YouTube vinatokea vitu vya ajabu sana. Ni nini tatizo na ni kwa nini nimefikisha views 900,000 wanarudishwa nyuma mpaka 800,000 au 7. Hii ni siku ya 4, naona miujiza tu kwenye akaunti yangu ya YouTube. Nilikuwa na views 934,000, sasa hivi wamerudishwa. Asubuhi nimeamka nimekuta views 800,000. Ni nini? Sitaki kuhukumu watu, naomba watu wasubiri. Naomba watu wanaofahamu mnisaidie, kuna nini? Why huu mchezo unatokea wa ajabu? Tatizo ni nini? Na kama ni mchezo, na kama ni michezo mibaya ya fitna, basi hewala. Hapo alikuwa anamaanisha ni kama vile design yeye hajaelewa, labda anahisi kwamba kuna mtu labda anamuibia views au labda ana hack views au kuna kitu fulani hivi kinachoendelea. Na pia vile vile ameposti picha tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaonyesha views count yake ilikuwa 863,000 and then ikarudi nyuma. Ameposti video tofauti tofauti 848,000, yani zikawa zinashuka views wake, yani wanashuka tu bila yeye mwenyewe 898,000, yani ni vitu fulani hivi yeye mwenyewe kiukweli vinamchanganya. So kwa wale ambao watu wanaofahamu, je, ili swala la NANDY ku lose views linatokana na nini? Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile tukimzungumzia NANDY, kuna video ambayo niliposti hivi karibuni, nilikuwa ningependa kwanza niombe tu radhi kwa vitu ambavyo vimetokea vya kiufundi. Ni kwamba ile video ilikuwa haina voice over, ilikuwa na beat tu na slideshow, lakini ile pale bwana nilikuwa nataka nizungumzie issue nzima ya NANDY siku ile ya wanawake duniani, ambapo NANDY ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana kwa upande huu wa Tanzania au upande huu tuseme wa Afrika Mashariki. Tukizungumzia Tanzania bwana, NANDY ni mmoja kati ya wasanii ambao hiyo haijifichi, anakimbiza. NANDY kila sehemu ngoma zake zinapigwa, show anafanya sehemu tofauti tofauti, kwa sababu hata hapa tu hivi karibuni tu kuna list ambayo imetolewa ya NANDY na Nusu World Tour. Hii hapa bwana ni inaenda mpaka Marekani. Hapa ni kwamba siku ya Ijumaa Mei 22 atakuwa kule Columbus, Saturday, Jumamosi, yani siku ya Mei 23 atakuwa Houston Marekani kule Texas, sehemu fulani vya Macowboy kule bwana NANDY pia atakwenda kuperform. Hiyo inaitwa Nanusu Tour.
Naam, hii ni moja kati ya tour ambazo amezifanya Nandy, anatarajia kuzifanya Nandy, na hii inaonyesha kabisa ni mabadiliko makubwa kwa sababu kuna wanawake wengi sana ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, lakini hawafanyagi tour za kuzunguka kama hii hapa, yani hapa na nusu world tour. World tour huwaga ni chache sana, ni baadhi tu ya wasanii huwaga wanafanya, na lakini Nandy naye pia amedondokea humo kwenye kufanya hiyo world tour, ambapo tarehe 29 siku ya Jumamosi tena atakuwa New York City Marekani. Kwa upande wa tarehe 30, hii itakuwa yeye atakuwa kule Boston. Friday tarehe 5 hiyo itakuwa ni Juni, hiyo ni Atlanta. Saturday 6 Juni itakuwa ni Chicago, Marekani hiyo. Alafu kwenye siku ya Jumamosi itakuwa mwezi Juni 2010 tarehe 12, hii bwana atakuwepo kule pande za Los Angeles, California Marekani. Na pia vile vile bila kusahau atakwenda Seattle Marekani. Hii itakuwa ni tarehe 13 Juni siku ya Jumamosi. Alafu Ijumaa ya tarehe 19 Juni atakuwa kule Denver. Bila kusahau tarehe 20 atakuwa Minnesota Marekani. Minnesota Marekani. Tanzania nimeishi pande hizo na lakini na wish siku moja nidondoke pande hizo, tuseme inshallah. So na tarehe 26 Juni North Carolina Marekani, and then Washington DC itakuwa ni tarehe 27, hii itakuwa ni Jumamosi mwezi Juni. So hiyo ndo world tour ya Nandy, na unaona kabisa kwamba Nandy sasa hivi ashikiki, tunaweza kusema hivyo, ni kwamba anafanya mambo fulani hivi ni tofauti sana na wasichana wengine ambao wako katika game ya Bongo Flava. Nandy anazidi kuchana mipaka. Hata juzi tu hapa alivyokuja Koffi Olomide ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamfuatilia Nandy, na alikuwa anaimba au alikuwa anafanya vitu fulani hivi katika ngoma ya Nandy. Alisikiliza ile ngoma ya Kivuruge ya Nandy, ambapo inaonyesha kabisa kwamba ameikubali, yani ameipenda. Alikuwa naye pia anaingiza kidogo maneno yake. Kwa kuna uwezekano pia wa Nandy kufanya collab na Koffi Olomide, bila kusahau. Lakini tukizungumzia swala zima ambalo nilikuwa nataka nizungumzie hapo mwanzoni kuhusiana na Nandy, success zake, ninazungumzia mafanikio ya Nandy katika mitandao ya kijamii, japokuwa views wanapungua na wanaibwa au wanahakiwa au namna gani vipi, lakini still Nandy ni mmoja kati ya katika top 10 list ya wasanii ambao wanakimbiza kwa views Tanzania. Nandy yupo akiwa kama ni msichana pekee ambaye ameingia katika listi hiyo. Nikikutajia hiyo list fast fast ili ujue kwamba namba 10 mpaka namba 1 ni nani. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni countdown kuanzia namba 10 mpaka namba 1 hapa hapa exclusively Drama TZ na and your drama boy Pablo Montana. So namba 10, kwa mwezi Februari, wasanii ambao wameingiza views wengi zaidi kwa mwezi Februari, tukianza na namba 10, huyu hapa ni Ommy Dimpoz ambaye yeye ameingiza views milioni 1,600,000. ALIKIBA yeye ni namba 9 akiwa ameingiza views milioni 1,900,000. Juma Jux ameingiza views milioni 2,100,000. Nandy African Princess yeye ameingiza views milioni 2,300,000 akiwa ameshika namba 7 akiwa amewakimbiza Juma Jux, ALIKIBA na Ommy Dimpoz. So kwa faida yako tu labda nikudondoshie namba 6, huyu hapa ni Aslay, yeye ameingiza views milioni 3,700,000 kwa mwezi Februari tu. Na namba 5 ni Lavalava kutoka pande za WCB. Huyu hapa wale wazee wa Bite Gang, basi moja kwa moja anawakilisha hapa Lavalava akiwa ameingiza views milioni 4,900,000. Namba 4 ni Mbosso Khan, yeye ameingiza views milioni 6,900,000. Namba 3 ni Konde Boy Harmonize, yeye ameingiza views, angalia gepu, Mbosso yeye namba 4 ameingiza views milioni 6,900,000. Ukija kwa Harmonize yeye amepiga kama double hivi the amount ya views ambayo ameingiza Mbosso kwa mwezi huo wa Februari, kutoka kwenye milioni 6,900,000 ya Mbosso, Harmonize amepiga views milioni 12,600,000. Tukija kwenye namba 2, huyu hapa ni Rayvanny, yeye ameingiza views milioni 17,500,000. Alafu tukija kwa mzee mzima Simba kutoka mbuga ya Tandale, Chibu D Chibu Day, yeye bwana anajulikana kabisa ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa upande huu wa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla huwa ana pull big number. Na nikisema big number namaanisha kwamba jamaa huwaga anavutaga views wengi sana wa kutosha. Kwa hiyo Simba ye Diamond Platnumz ameshika namba 1 akiwa na views kwa mwezi tu wa Februari. Tukizungumzia mwezi wa Februari, hili ni ya mwezi wa Februari, views kiasi gani wasanii hao wameingiza. Simba ndo ameshika namba 1 akiwa amekimbiza views milioni 39,900,000. So that's what happened. Shout out kwa Nandy. Tukizungumzia kwa wale superwoman katika upande huu wa entertainment music pamoja na vitu vingine.
Kama hivyo ambavyo vina relate, basi Superwoman bwana, kama ndo tunzo hivi ingeenda kwake Nandy. Je, wewe kama ndo tunzo hivi fulani hivi ya Superwoman au katika ile siku ya wanawake duniani next time, labda ungependa kumpa tunzo yako nani? Dondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakokuwa naiona. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na kwa ajili ya kuwa hupitwi na drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, kuwa karibu nami Drama Boy kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz au to follow kupitia au tu hakikisha una subscribe channel yetu Drama TZ. Kwa sasa hivi naishia hapa bwana, tukutane katika video inayofuata.